Leo nimekuja hapa nataka nizungumze na viongozi wa mpira. Unajua sasa hivi mashabiki washakuwa na hamu ya ushindi, taka mafanikio.
Mm.
Na sasa hivi ulimwengu tumebahatika kuwajua wachezaji wazuri, kwa sababu kwanza wao ndio wanatutangazia wachezaji wazuri. Wanachokonyola huko sehemu, wanaletea watu kwenye mitandao, watu wakiwaona sasa wakiwahitaji, mwisho wa siku unakuta wao wanashindwa kwa sababu ya mtee, kwa sababu ya mishahara kuwa mikubwa na fedha, klabu ikitaka fedha nyingi wao wanashindwa Sasa tupofikia tena muda huu, sio muda tena wa klabu hizi, klabu zetu hizi kushindwa kupiga hatua katika swala la mishahara na swala la signing fee.
Mm. Mm.
Hebu fahamu vizuri bwana Mkule.
Yes.
Ifike pindi, unajua mimi nakumbuka wakati mpaka anakuja Manji
Mm.
kwenye ligi yetu, mishahara ilikuwa wa ndani milioni 2, wa ndani yani milioni 2, milioni 1, milioni 3. Unaweza kukuta mtu star kweli lakini anachukua milioni 3, ndio mshahara mkubwa hiyo. Kuja Manji akapandisha thamani ya mishahara kuanzia watu wa kigeni mpaka wa ndani, mpaka zile signing fees zikapanda juu kuja Manji kuja kufika pesa nyingi. Na kupanda kwa Azam FC ndio ikazidi kuleta ile hamsha ya mishahara kuwa mikubwa zaidi na zile signing fees kuwa nyingi mpaka kufika, nakumbuka ile ya Ngasa ile, nakumbuka ile ya signing fee ya nani ya Dumayo achukua mpaka milioni 75.
Yeah.
Yani ilipata zile hamasa. Sasa hivi tumekuja kweli, tunafika kweli mpaka kwenye signing fee za dola kwenye milioni 200, tunafika kwa 200, 300 za ndani huko. Sasa za nje mara nyingi mastaa wakubwa wakija kutoka nje hawa, wale nyota ambao unajua hawa A kabisa, ni sehemu ndogo tu unaposhindwana. Sisi bado tupo katika mwisho dola 15,000, 17,000. Sasa akitokea mtu anataka 20,000, 30,000, 40,000, huko hawawezi. Kwa hapo radhi wamwache, wamchukue labda ka drop sana. Anakuwa lazima wamlete wakati muda yani kashuka sana kiwango, ili mradi tuoneshe kwamba tumemleta, lakini katika pesa ambayo wanaitaka wao. Sasa ifike pindi lazima tunishiane. Unajua ili wewe kuwa high level, mfano mfano wewe si klabu yako kubwa, ili uwe level kubwa, hawa wa chini wasikupate, wasikuguse, basi thamani yako mishahara iweke juu. Kwa hiyo mtu mfano akisikia bana klabu fulani namtaka mtu fulani, kwa hela gani?
Kwela gani?
Pale kima cha chini hapa hakuna, mwisho anachukua milioni 10. Unaweza kumtoa mtu kwa milioni 10 kwa hela gani ulikopo nayo? Lakini sasa ikiwa wote mnafanana mishahara yenu, afu mmoja anatokea jinasibu kwamba anasema yanyako hata kupata janti. Mfano leo hii ukisikia ukubwa wa Al Ahly pale Misri, hakuna klabu yote inaweza kutamani kwenda kutia mikono yake pale Al Ahly katika mchezaji kwa kipindi hiki, kwa sababu huwezi, kwa sababu moja hapo ni hiyo mishahara yao kuwa ni mikubwa.
Hata kwa kupenya hawawezi.
Sasa mfano wewe uta mtu labda wamtaka mchezaji yule zingine labda atolewa kwa mkopo, afu mkopo wake zingine mshahara wake ni mdogo tu, dola 40,000, na bana labda utatoa labda nusu kwa nusu, 40 kwa 40, au toa wewe 30, mimi nitoe, si tumpe 10,000. Hatuwezi. Lakini tukikaa kwenye mitandaoni tunaongopeana huyu anatu kwa mishahara gani?
Mm.
Sasa atokee mwamba mmoja amue kuvunja benki, bwana naleta chuma hapa cha dola 40,000 kwa mwezi. Ndio huo ukubwa tunataka sisi. Tusibaki hapa hapa, tukue. Kwa sababu kuna watu walianzisha system hii wameondoka.
Mm.
Sasa nyinyi msibaki hapo hapo kwa wale walioanzisha. Na nyinyi sogeeni sasa, tuone kwamba tumpate mmoja ambaye anaanzisha kuleta vyuma hapa vya mishahara dola 50,000, dola 40,000, dola 30,000, kuleta hapa vyuma hapa.
Mm.
Tap. Tumpate.
Dola elfu ngapi?
Ujumbe huo umefika
Sinakwambia
Dola elfu ngapi?
Jobu, tulia.
40,000, 50,000, 30,000 mshahara hiyo.
Mshahara au signing fee? Ujue saizi hapo kwenye dola 40,000 ndio tuko kwenye signing fee ya dola 40,000 50.
Sasa ndio nasemaje? Tumpate. Ndio nikatoa mfano mmoja kwamba kuna chuma kilikuja hapa kilipandisha thamani ya pesa humu ndani, kinaitwa Manji.
Mm.
Yule pale katika lugha ya mtaani, unajua wakati ule kwenye utawala wake ule, katika lugha ya mtaani kuna mfano mmoja unapenda kutolewa, ile inaitwa mzungu kalewa.
Mtu asikatae. Sawa.
Mzungu kalewa.
Yaani angalie.
Yeye alipandisha thamani.
Zingize. Tunavutwa shati Zingize.
Akaja mzee, akaja Bakhresa naye akapandisha thamani.
Eh. Eh.
Sasa atokee chuma kingine hapa.
Eh.
Sports Arena.